Maeneo hapa manispaa ya Lindi kumekuwa na malalamiko kadhaa juu ya kupandisha bei ya vifaa, na hii ni baada ya kuzuka kwa ugonjwa wa Corona, hali inayosababisha baadhi ya wananchi kushindwa kumudu gharama hizo.
Yaani watu wa namna hiyo wakamatwe mara moja, kwa sababu hawa ndo hatutakii mema. Wananchi wa kawaida watashindwa kupata vifaa hivi na matokeo yake sasa hawatavitumia, na kama ikitokea basi itakuwa mbaya zaidi. Hili ni agizo, wala haliwezi kuwa ombi. Yeyote anayetumia mwanya wa ugonjwa ambao umejitokeza kupata faida, huyu hawezi kuwa Mtanzania wala hawezi kuwa mzalendo hata kidogo.
Pamoja na maagizo hayo ya serikali, bado idara ya afya mkoani hapa inakabiliwa na changamoto lukuki kama inavyoelezwa na mganga mkuu wa mkoa.
Tutakumbuka kuwa ugonjwa huu ni mpya. Kwa hiyo hawa wataalamu hawajazoea namna ya kuwahudumia wagonjwa wetu. Kwa hiyo bado tunahitaji muda wa kukaa nao, kuelimisha, kuwafundisha, kuwapa encouragement ili kusudi mgonjwa anapokuja wawe na uwezo.
Changamoto ya mikusanyiko kwa wakazi wa manispaa ya Lindi hususan katika pwani bado inaonekana kuendelea. Hali hii sasa imeulazimu uongozi wa wilaya kuongeza askari kwa ajili ya kusambaratisha mikusanyiko hiyo. Lengo ni kuendelea kujikinga na janga la Corona.
Lakini pili, wasiwe na mikusanyiko kule ufukweni ambayo ni kinyume na tahadhari ambayo tunatakiwa kuichukua kukabiliana na changamoto hii.
Wavuvi nao bado wana hofu kubwa na janga hilo la Corona. Hapa wanaiomba serikali pia kuendelea kudhibiti mipaka hasa ya majini.
Kwa mfano hapa Lindi leo kuna boti imeingia inatoka Komoro, lakini wale watu hatujui kwa wametoka wana tatizo gani.
Kwa hiyo hii hali itazidi kutuendelea kwa sababu inaonekana hakuna udhibiti ule katika sehemu ya kufikia wageni.
Maagizo hayo na changamoto hizo zimebainishwa wakati wa zoezi la kutembelea kituo maalum cha Kineng'ene kilichojengwa kwa ajili ya kuwahifadhi washukiwa ambao watagundulika ama kuhisiwa kuwa na maambukizi ya virusi vya COVID-19. Muhammad Nyaulingo, Azam News, Lindi.